Wazo langu na ombi langu kwa wanaohusika ni niko tayari kulipa tena bila kusukumwa na hata kuwashawishi wenzangu kama nitapewa nafasi ya kulipa shilingi 25,000 na si vinginevyo. Nasema hivyo kwa sababu hali halisi, mimi kibanda changu nilikuwa nalipa ushuru shilingi 8,400. Sasa hivi nalipa shilingi 80,000 na nimeshalipa miezi miwili, na nimelipa hii kwa kujikongoja baada ya kuahidiwa kwamba mkishalipa, mkisha saini mikataba tutakaa chini tujadili ili hatimaye kiwango kiweze kushushwa.
Tunaomba tulipe 25,000, zaidi ya hapo hatuwezi. 80 hailipiki. Samia tusaidie, wanawake wenzio tupo hapa tunalia. Hatufanyi kazi, tumefunga maduka na hatuna kwa kupatia kipato. Ni hapa hapa kwenye biashara sokoni, hatuna sehemu nyingine. Samia uje utusaidie, wanawake wenzio tunalia Mafinga, tumefunga maduka, tumelala na njaa, hatujala chochote tangu tulipoamka, hatuna kipato. Watoto leo watalala na njaa, familia zetu italala na njaa. Samia uje utusaidie.
Kiukweli nimefunga biashara yangu kwa sababu uwezo wa kulipa 80,000 sina. Na ile niliyolipa hiyo miezi miwili, kwanza niliuza tu mahindi nyumbani nikalipa kodi. Sio kwamba biashara yangu haina uwezo wa kulipa hiyo kodi. Tunaomba kodi yetu ipunguzwe, na tulivyokuwa tumekaa siku yetu tulikubali kwa sababu tulikuwa tunatishiwa. Baada ya kuona migambo, polisi, mara wanabomoa, mara gari limetega pale la kubomoa, ikabidi tukubali. Na kubali kwetu sisi kwa sababu tuliomba iwe 50,000, lakini wakawa wanakataa kwamba 50,000 hapana. Na lengo letu kwamba 50 kwamba tulipe 25, 25,000 tukatane kwa ajili ya ujenzi kama vinavyofanya vibanda vingine vilivyojengwa vipya. Kwa hiyo tunajiuliza kwa nini sisi tunaumizwa na uwezo wa kulipa hizo hela sisi hatuna. Si uwezo wetu ni 25,000 kwa mwezi.
Niwaonyeshe hali halisi ilivyo, niwaonyeshe sehemu ambayo hawa wanaweza kulipa. Kuna sehemu hawawezi kulipa kwa sababu hata wafanyabiashara hawafiki huko, hata mzunguko wao wa biashara ni mdogo. Wapo kina mamalishe na mafundi kushona tu, shilingi 80,000 haiwezekani. Ana mashine moja, yeye ni kushona shona tu vinguo vya watoto, hawezi kulipa 80,000 kwa sababu hawezi kulipa kodi ya kibanda, hawezi kujilipa yeye, hawezi kupeleka watoto wake shule. Ndiyo maana watu wanalalamika walio wengi. Msifikiri watu wote wanalalamika kweli hawawezi kulipa 80,000. Wapo kama watano sita wanaweza kulipa, lakini walio wengi ndio wanyonge kabisa, na ndio watu wa Mheshimiwa Samia. Hawezi kulipa hiyo kodi. Sasa kama sipolipa, halmashauri tutakosa hela na watu pia tutawakosa wenyewe, yani hawatakuwa na maendeleo wao, hawatakuwa na afya bora. Sisi halmashauri tutapata hela, tutakuwa tumefanya nini sasa? Ndilo ninalopelekea leo. Unaona wafanyabiashara wapo nasikitika, na mimi kama diwani wao nipo nao pamoja na wao kuanzia sasa mpaka mwisho utakapofika. Chama cha Mapinduzi ni chama kilicho sawasawa, ni chama ambacho kinapenda watu. Tunaweza kusema mtawala mmoja ndani ya chama inawezekana huyu ndio mbovu, lakini sisi tukasema chama ni nembo, ni taasisi. Taasisi ina uimara, ina watu makini, ina watu wenye kutafakari mambo yaliyo mema, lakini inawezekana miongoni anayesimamia jambo lile amepewa asimamie ni mbovu. Sasa kama mbovu yeye, hatuwezi kusema chama kibovu.
Kwa jina naitwa Filinus Luinuso Mgaya, ni mwenyekiti wa soko kuu la mji wa Mafinga. Jambo hili linalofanyika leo sio geni na halijawa jipya. Tumefanya jitihada kubwa sana kuhakikisha hatufiki hapa tulipofika. Lakini kwa bahati mbaya, kwa sababu ya kusuasua kwa jambo hili, uvumilivu wa wananchi wamefika mwisho. Ndio maana wamefikia hatua ya leo. Lakini jitihada hizi tumefanya kubwa mara nyingi sana. Tumeenda kila ofisi za serikali, lakini hatujafanikiwa. Tumeenda ngazi hizi za huku chini halmashauri, tukienda wanasema wao hili jambo lipo na mkuu wa mkoa, hawawezi kushughulikia wao. Tumeenda kwa mkuu wa mkoa mara kadhaa na yeye ni shahidi. Tumejitahidi sana kutuliza hasira ya wananchi, wavumilie, wasifanye jambo lolote, ili wakubwa waje waweze kujisawazisha likae vizuri. Kwa bahati mbaya hawakuweza kutuelewa, kwa sababu awali ya kwanza baada ya kutangaza ile kuvunjwa kwa vibanda vya soko hili, tulienda pia kwa mkuu wa mkoa, lakini akatuambia mkawaambie jambo la kwanza, wasishindane na serikali. Kwanza kabisa wachukue mikataba, kwa sababu kutochukua mikataba na sisi tumeagiza, manake wanafanya kushindana na serikali, wanaitunishia serikali msuli. Na tukasema tunatubu kwa niaba ya wananchi, tuko tayari kuchukua nini Mikataba ili tusitunishiane na misuli na serikali. Waliaminishwa kwamba hivi vibanda hawawezi kunyang'anywa na serikali. Sasa kodi hii kupanda kutoka 8,000 10,000 tunakwenda kwenye 80, ukiacha ushuru mwingine, kwa sababu hii haikavi ushuru mwingine. Ushuru mwingine uko pale pale na michango mbalimbali iko pale pale. Watu wanaumia, tunaomba utusaidie, huruma yako hebu uone.
Uongozi wa chuo cha Tusale Teachers Business and Planning College kilichopo mkoani Iringa wilaya ya Mufindi mjini Mafinga chenye ithibati na usajili wa NACTVET nambari REG mkwaju BETP mkwaju 084 na CU 140 unapenda kuwataarifu kuwa umeanza kudahili na kupokea wanachuo wapya kwa ngazi ya cheti na diploma kwa intake ya mwezi Julai hadi Septemba kwa mwaka wa masomo 2024 kwa kozi zifuatazo: diploma ya walimu wa shule za malezi awali na msingi, yani diploma in primary education, early childhood care and development, diploma in community development, diploma in procurement and supply. Lakini pia chuo kinatoa mafunzo kwa ngazi ya cheti kwa kozi za sekretario na kompyuta. Muombaji awe muhitimu wa kidato cha 4 au cha 6 au mwalimu mwenye cheti cha daraja la 3A au yoyote anayetaka kuhamia mwenye cheti cha MTA level 4. Hosteli ni bure, ada zetu ni nafuu na zinalipwa kwa awamu 4. Kwa maelezo na msaada zaidi piga simu namba 0754041510 au 0766366494. Wote mnakaribishwa.